Ili kuhakikisha mashindano haya yanakuwa bora zaidi, yenye mvuto na ushindani, natoa wito na maelekezo yafuatayo. Moja, taasisi zote zijitahidi kutenga bajeti ya michezo na kuhakikisha fedha hizo zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kuna baadhi ya mashirika wanatenga fedha na muda ukifika timu haziji kwa sababu fedha zimetumika kwa matumizi mengine. Rai yangu wakuu wote wa taasisi, fedha zilizotengwa kwa ajili ya michezo zitumike kwa ajili ya michezo na sio vinginevyo, kwa sababu haya ni maagizo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayejua umuhimu wa michezo, kwamba michezo ni afya na Watanzania na watumishi wa serikali na wa mashirika ya umma wanahitaji kupata fursa michezo. Fedha hizo zilizotengwa zitumike kwa kazi hiyo na si vinginevyo. Mashirika, makampuni na taasisi ambazo bado hazijajiunga na SHIMMUTA ziunge mkono juhudi hizi ili kufanikisha lengo kubwa na mshikamano wa kitaifa kupitia michezo. Mkuu wa taasisi, kama wewe mchezo sio hobi yako, tunaomba ujitafakari. Wakuu wote wa taasisi lazima waone umuhimu wa michezo kwa watumishi wao ili wajishirikishe katika michezo na washiriki katika michezo ya SHIMMUTA. Hilo ni agizo na liko katika utaratibu. Kwa hiyo wakuu wote wa taasisi tunaomba wazingatie hilo. Tatu, uwekezaji katika miundombinu bora ya michezo uimarishwe kwa ngazi za taasisi ili kuandaa watumishi vyema kushiriki mashindano ya kitaifa. Kuna taasisi zingine niwapongeze, mmeandaa miundombinu mizuri kwa ajili ya michezo na timu zenu mnazitengeneza kwa sababu mmeandaa miundombinu mizuri ya michezo, mmejenga viwanja, mmeweka mazingira ya watu kufanya mazoezi. Hongereni sana, na wale ambao bado basi wachukulie hii ni changamoto kwao, waandae maeneo yao kuwa na mazingira bora ya kimiundombinu ya michezo ili wafanyakazi waweze kupata fursa ya kufanya mazoezi na kushiriki michezo hiyo. Kauli mbiu ya SHIMMUTA mwaka huu, michezo na uwajibikaji. Wanamichezo pia tunaombwa tushiriki uchaguzi wa mwaka 2024. Kauli mbiu hii inatufundisha kuwa michezo ni zaidi ya burudani, ni chombo cha kuwajengea wafanyakazi maadili ya uwajibikaji na mshikamano. Pia inatuhamasisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba 2024 kwa kuchagua viongozi bora watakaosaidia kufanikisha maendeleo ya taifa letu. Napenda kuwapongeza washindi wa mashindano haya na kuwahimiza wale ambao hawakushinda kuchukua fursa hii kujifunza na kujiandaa vyema kwa mashindano yajayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya ya michezo ya 2024 ilishirikisha michezo 12, nayo ilihusisha bao, drafti, karata, kamba, kukimbia kwa gunia, darts, pool table, riadha, volleyball, basketball, netball na mpira wa miguu.
Kwa majina naitwa Frank Kapama, ni mwenyekiti wa TFRA Sports Club, lakini pia ni mshiriki wa mchezo wa pool table na basketball pamoja na draft. Kiujumla mashindano mwaka huu yalikuwa na upinzani mkubwa kwa sababu kadhaa. Moja wapo ya sababu hizo ni uongezeko wa ushiriki wa mataasisi. Mwaka jana alikuwa mataasisi 64, mwaka huu yamefika mataasisi 95 yakiwa na jumla ya washiriki 4720. Kutokana na hiyo, kwa kweli mashindano yalikuwa magumu kwa sababu unakutana changamoto za kukutana wachezaji wapya ambao wamejiandaa kimazoezi na wana uwezo mkubwa. Lakini pamoja na yote hayo, tukiwa kama TFRA tuliweza kupambana, tukafanikiwa kutetea ubingwa wa mchezo wa pool table kwa mara ya tatu mfululizo, na ni rekodi mpya ambayo ilikuwa haijawahi kuwekwa. Hakuna taasisi ambayo ilishawahi kutetea hata mara moja kwa mchezo wa pool table kwenye upande wa wanaume, lakini sisi kama taasisi ya TFRA tumefanikiwa kwa mwaka wa tatu mfululizo kuweza kuchukua kombe hili. Kitu ambacho tunaweza kushukuru, tunashukuru sana management ikiongozwa na bodi ya TFRA kuweza kutuwezesha kushiriki mashindano haya katika miaka yote hii mitatu. Na pamoja na yote hayo tumepata support kubwa sana kutoka kwa mkurugenzi mtendaji Bwana Joel Laurent. Yote kwa yote, napenda kuwashukuru watumishi wote wa TFRA kwa kutusapoti kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka tulipofikia hivi sasa. Kwa kweli hatuna cha kuwashukuru zaidi ya kusema asante, na tunaombea kwa Mungu muweze kuendelea kutusapoti na tutaendelea kujitahidi kuweza kuiwakilisha taasisi na kuitangaza taasisi yetu ili iweze Kusikika mbali zaidi. Asante.